Naitwa Lusajo King Mwakalinga, mzaliwa wa Kyela, kijiji cha Ibungu. Sisi tumeandaa tamasha la Wanyakyusa ambayo tunatarajia kulifanya mwezi wa 7 kuanzia tarehe 26, 27, 28. Lakini hasa tuna mkutano wetu mkuu ambao ni wa maandalizi utakaofanyika tarehe 23 mwezi wa 3 ambayo itakuwa ni Jumamosi, mkutano mkuu kwa ajili ya maandalizi ya hilo tamasha la Wanyakyusa. Kwa tunatarajia kuwa Wanyakyusa ambao tupo Tanzania, mikoani na nje ya nchi, hasa kwa wale ambao watakuwa nje ya nchi na mikoani watapata haya matangazo yetu au kupitia mitandao ya kijamii. Tutawajulisha jinsi itakavyokuwa inaendelea, na vile vile watapata matangazo yetu kupitia KM TV jinsi tutakavyofanya maandalizi yetu. Tunawakaribisha wote kuanzia hiyo Jumamosi ambayo itakuwa ni saa 9 alasiri pale Makumbusho. Wafike Watanzania wote ambao wapo Dar es Salaam hasa hasa, na wale ambao watakaopendezwa ambao wako mikoani kama wataweza kumudu, tunawakaribisha waje Makumbusho, tujumuike wote katika maandalizi yetu ya sherehe. Yaani hii ni sherehe ya Wanyakyusa, mojawapo ni sherehe na ni tamasha kubwa kubwa kubwa. Tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba Wanyakyusa tupo, Wanyakyusa tunalidi Tanzania na duniani kote tunajulikana. Hasa ukisikia Mwaisa, sasa hapo ndo utajua Wanyakyusa wapo duniani. Duniani kote tunatambulika sisi. Kwa hiyo tunaomba wote ambao mtakaosikia kupitia haya matangazo kupitia KM, tunaomba mje kwenye hilo kongamano ambalo litafanyika huo mwezi wa 7, lakini pia hasa hasa Jumamosi, siku ambayo tumeandaa kwa ajili ya kikao cha maandalizi. Tunaomba mfike. Tukubasuma mwesa mulipo pambwani hapa. Lenga mupilike situkujoa okuti isiku lya mumpyagilo tarehe 23 mwise tukomane urukomano urunywamu ikisu kyosa bamanye kuti tubanyakyusa tulipo. Kosa kuno wana wange hawa walipo panja pakisu kya panja bamanye kuti uswe tuli Banyakyusa, tuwamanyisi ukuti uswe juswe tubanyakyusa, bamanye ifindu ifitukulya, bamanye ifindu ifitukunwa, amang'oma indingala syosa asikujapo. Tukusuma kuti mwise tuje pamopene tukomane lukomano hulu urunywamu Tanzania nzima. Sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba ni Wanyakyusa. Nguwasuma mwesa mwesa mu Wanyakyusa, nguwasuma mwesa mwesa kuandela mumpyagilo tarehe 23 mwise Makumbusho, kijiji cha Makumbusho. Papa pala silipo ni nyumba situ sa Wanyakyusa, silipo ni ndefu, silipo ni ndeko. Mwise mwesa balipo wange walipo pambwani hapa bakamanya kuti pa Makumbusho pala silipo ndefu sya Wanyakyusa, silipo ndeko sya Wanyakyusa, lilipo liombo pala libeligwe bavyere na nifijinja filipo pala. Leo tukulondo kuti tubanangisi mu Wanyakyusa mwange mumuteligo mumbwani muno mukaukako na kukaja, tukubasuma kuti mwise musiagane isya kukaja kwa Kyela, kukaja Ntukuju mwesa papa hapa ili tukulonda mwesa mwewa Ntukuju kwa Kyela Mbeya Mwileje makose tulikosa kosa. Tukubasuma mwesa mwise mumpyagilo tukomane tusijobe okuti tulingisani abandu basimanye okuti tubanyakyusa tulipo. Ninyiho tusimenye abange abakutaliwa lino inyiho vanini abanini bamasikaga bakasimanye inyiho, tukulonda bamanye inyiho Abanyakyusa muno tujilile abana tutelie mumbwani muno bakamanye Kinyakyusa. Tukonda bandu kumanye Kinyakyusa, bandu kugomoka ukubuka kwa Kyela, bandu kugomoka ukubuka kwa Ntukuju, bandu kugomoka ukubuka Mwileje bakasimanye inyiho sya kukaja. Dili tukulonda kuti tukumbusanie twe banyamundu.
Twe vanyamundu ukuti syosa musyaganie, avana vope ava tukutela vasyaganie bamanye. Kwa wale ambao hawajui tamaduni za Kinyakyusa wa mjini, wapo wengine ni wachache, lakini tunaomba kwamba tamaduni ya Kinyakyusa tunataka tuwaonyeshe. Kutakuwa na ngoma za asili za Kinyakyusa, tukuta mang'oma asikujapo itwisiti, sikujapo indingala, sikujapo isamba, fyose ifi atukuvika ukuti avandu vamanye kuti tuvanyakyusa tuli vulevule. Tukuvasuma mwesa afikujapo ifindu, kikujapo kisyesye, sikujapo amajabu kulya ni ndilolo, kujapo ikifuge, mkwisa kulya mpunga ni mbasa ni ndima ni nguniani ipwisya, tukwisa kuvika ni ngata, avandu vikwisa kulya urukama ni kindi kilipo kindi kya majabu. Fyose ifi findu fya twe Vanyakyusa ifi tukulya kukaja. Le bingi bakamanya ifindu ifya Vanyakyusa ifi tukulya. Kwisa kwaga mundu akalinga umbule kuti lino ndipakulya ikisyesi, kulausi kuti ikisyesi fyo fiki akamanya. Mwe tulipakulya makiasi, makiasi fyo fiki akamanya, endilolo akamanya, lakini fyose ifi afikujapo isiku ilyo kuanzia mwezi gwa saba, fyose findu fyakaja fikisa kujapo atukutwala pa makumbusho. Tukuvasuma mwesa na mwe mukamanye findu vya kukaja, mwe Vanyakyusa mwe mulipo pambwani na mwe Vanyakyusa mwe muliko panja, pakisu kya Tanzania muli panja, amukufyagania fyosa atukuvatumila mukisa kuketaga KM Online aji kuvanangisya kuti juse twe Vanyakyusa ifindu ifi fifi tukulya, findu fifi tukulile twe vakamu vinu lemo amasiku aga amukufyaganiaga isiku lya mwezi wa saba tukuvasuma mwise mwise amukufyaga fyosa fikujapo. Kwanza moja nitaanza na Ziwa Ngosi, ipo juu ya mlima ambayo iko hapo Mbeya, ni kilomita chache toka Mbeya mjini kwenda Usafwani. Hilo ni ziwa ambalo lipo juu ya mlima ambacho ni kivutio kikuu kwetu Mbeya. Ukifika Kyela kuna Ziwa Nyasa, ukienda Ngonga kuna Ngonga Beach, unakuja kuna Kafyofyo Beach, unakuja kuna Matema Beach, unapata vivutio vingi vingi vingi. Ukija Kyela pale pale kuna sehemu inaitwa Katago. Hiyo Katago ina historia moja. Maana ya jina la Katago ni sehemu ambayo inasadikika Wanyakyusa wale ambao walikuwa wanaumwa ukoma wanasema ndio walikuwa wanaenda kutupwa pale, wanaliwa na wanyama. Kwa ule msitu mpaka leo hii umehifadhiwa, upo vizuri, ndio maana ya jina la Katago. Yaani ni kwamba watu walikuwa wanatupwa pale. Kwa vivutio tunavyo vingi sana. Watu wakija pale wataona tuna aina mbalimbali za samaki. Tuna aina mbalimbali za samaki. Kwa ukifika Ziwa Nyasa, ukifika Kyela, ukifika Mbeya, mtu unakaribishwa, una enjoy. Hutajutia kufika mkoa wa Mbeya. Mbeya inaitwa Green City kwa lugha yenu nyie wataalamu wa sasa hivi. Karibu fijo. Suma na mwe muli panja pakisu kya panja. Atukuvanangisya ulukomano lwitu losa ulu amukuketaga mu KM Online TV. Yaani angalieni, tutakuwa live kwa baada ya dakika chache mtakuwa mnapata matangazo yetu kupitia KM Online. Kwa tunaomba wale wote ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na mko nje ya Tanzania, tunaomba mtapata matangazo yetu kupitia chombo chetu pendwa, tena chetu sisi wenyewe. Chetu sisi wenyewe. Siku hiyo mtakuja kujua kwamba ni cha Wanyakyusa, lakini sasa hivi tunawaachia pending, mtajua hivyo hivyo ni KM Online TV. Naomba mtakuwa mnapata matangazo yetu na tutawapa linki ili mtu apate on the spots mambo yetu yote yatakapokuwa yanaenda kuanzia tarehe 23 hii ya Jumamosi na kuendelea mpaka mwisho wa tamasha. Hiki chombo ni cha kwetu, tutakuwa nacho. Mtapata matangazo yetu wazi wazi, tena bila chenga. Chombo pendwa cha Wanyakyusa. Karibuni sana ambao mko Ulaya, mko wapi, Cuba, Putin huko Urusi, tunawapa matangazo yetu kupitia KM. Tarehe 23 tutakuwa na mgeni wetu rasmi ambao ni Elius Mwakalinga, ambao ndo atatuongoza katika vikao vyetu kwa siku hiyo, na tunatarajia kuwa na wageni wetu wengine wakubwa ambao ni ndugu zetu Wanyakyusa.
Na tunaendelea kufanya nao mazungumzo. Tunatarajia siku hiyo watakuwepo, japokuwa bado hawajajibu, lakini tuna uhakika siku ya Jumamosi tutakuwa nao ndugu zetu ambao siku hiyo ndo mtawatambua, ambao ni ndugu zetu. Tunaendelea kufanya nao shughuli hii kwa ajili ya maandalizi ya hiyo tarehe 26, 27, 28 Julai. Karibuni sana.
KM Online TV.